Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa imekiri kupokea taarifa ya kukamatwa na kufukuzwa kwa zaidi ya raia wa Kitanzania 182 waliokuwa wakiishi nchini Msumbiji na kwamba ubalozi wa Tanzania nchini humo unaendelea kufanya mazungumzo na serikali ya nchi hiyo ili kuhakikisha usalama wao na mali zao. Kisa Mwaipiana ameandaa taarifa ifuatayo.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Dr. Susan Kolimba ametaja sababu iliyosababisha hatua za kufukuzwa kuwa ni kufuatia operesheni maalum inayoendelea nchini Msumbiji ya kuwakamata na kuwarudisha raia wa kigeni wanaoishi katika mji huo bila kufuata sheria za uhamiaji.
Ukweli kwamba kuna Watanzania wapatao mpaka sasa hivi, mwanzoni ilikuwa taarifa ya watu 100, yani raia 100, lakini sasa hivi wamefika 132 ambao wamefukuzwa kutoka Msumbiji kuja Tanzania, lakini sio tu Watanzania, ni pamoja na raia wa nchi nyingine.
Aidha, amesema kuwa kuanzia zoezi hilo lilipoanza zaidi ya raia wapatao 132 wamesharudishwa nchini, ambapo Februari 11 walirejeshwa Watanzania 58, Februari 14 raia 24, huku pia kukiwepo na taarifa ya kurejeshwa Watanzania 50 kwa siku ya leo Februari 15. Kwa mujibu wa naibu waziri huyo, inakadiriwa kuwa Watanzania zaidi ya 3,000 wanaishi na kufanya shughuli za kiuchumi na kijamii katika mji wa Montepuez.
Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba kuna hizi taarifa za kwamba kuna raia wa Tanzania wamefukuzwa, kwanza wamekamatwa, halafu wamefukuzwa, tukataka kujua kwamba chimbuko lake ni nini. Kwa hiyo tulituma sisi ubalozi wetu na wako huko sasa hivi kuweza ku establish kwamba kitu gani kinatokea, kwa sababu tunajua kabisa kwamba sisi mahusiano yetu yako mazuri.
Kufuatia hali hiyo, serikali imetoa tamko linalowataka Watanzania wote wanaotoka na kwenda nje ya nchi mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika kufuata sheria na taratibu wa nchi husika wanazoishi ama wanazofanyia shughuli zao za kiuchumi na kijamii ili kuepukana na usumbufu wa kukamatwa ama kufukuzwa.
Na labda niseme tu kwamba kwa sababu bado zoezi hili linaendelea, ubalozi wetu sisi wa Msumbiji bado wako pale wanashirikiana pamoja na serikali ya Msumbiji, lakini vile vile pia na baadhi ya viongozi wengine wa kutoka kwenye ofisi za uhamiaji, kwa maana walioko kule kwenye mkoa wa Mtwara mpakani kule, lakini vile vile na uongozi wa mkoa kwa maana ya mkuu wa mkoa, RCO, ili kuweza kubaini haya ambayo Watanzania ambao wamefukuzwa wameyasema.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Ikiwa